To you. May you continue to do great, great things in their lives in the mighty name of Jesus Christ. Thank you, Holy Spirit. We worship your name. Thank you for the blessings of the rain. Januari haitakuwa kama Januari zingine. Bwana, kweli mkono wako ni wa ajabu. Mkono wako utatutendea mema. Mkono wako umetutendea mazuri. Oh, we have the reason to thank you. We cannot complain. We have the reason to thank you. Thank you, Jehovah God. Nataka ushike jirani yako mkono. I want to thank God. I want you to thank God because of your neighbor. Usichukuliage kawaida ya kwamba wiki inaisha na unamuona wiki ingine. It is the hand of God. Ni mkono wa Bwana. Wengine tumetembea na magari na Mungu amekufikisha vizuri. To see that sister, to see that brother, it is the hand of God. Can you thank God because of that sister, because of that mother, because of that brother? Can you, because of that child? Can you thank God because of him or her in the mighty name of Jesus? Father, we are so grateful. Asante Bwana kwa sababu umetuwezesha, umetupa wadada na wandugu ambaye Bwana wiki mzima umewalinda, wiki mzima umekuwa pamoja nao. You have taken care of them through the week, oh God. Thank you for your faithfulness. Thank you for your kindness. Thank you for your love. As thank you for protection. Thank you for provision. Lord, we cannot take it for granted. Thank you, Jehovah God. We have come to say thank you. We have come to say thank you. We have come to say thank you. Thank you because of them. Thank you because of your mothers. Thank you because of our brothers. Thank you because of our sisters. Thank you, Jehovah God. We have the reason to say thank you. Father, we thank you and we bless your holy name. Nataka tuinue mikono yetu tumpige Bwana Yesu makofi mazuri. Can we appreciate Jehovah? Let us appreciate our Father, our Daddy. Hallelujah, we love you. We honor you, our God. In Jesus' mighty name. Hallelujah. You can take your seats in the presence of the Lord, in the heavenly places in Jesus' name. Hallelujah. Mbele ninaendelea, ninazidi kutembea, maombi uyasikie, e Bwana unipandishe. Mbele ninaendelea, ninazidi kutembea, maombi uyasikie, e Bwana unipandishe. E Bwana, e Bwana uniinue kwa imani nisimame, nipande milima yote, e Bwana unipa. E Bwana, e Bwana uniinue kwa imani nisimame, nipande milima yote, e Bwana unipa. E Bwana, e Bwana uniinue kwa imani nisimame, nipande milima yote, e Bwana unipa. E Bwana, e Bwana uniinue kwa imani nisimame, nipande milima yote, e Bwana Bwana uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. E Bwana unipandishe. Amen. Praise the name of the Lord. Nasema kila mlima mwaka huu na mwezi huu utapanda, maana kuna neema ya kukupandisha. Inua mkono wako, sema: Baba, kwa jina la Yesu, kwa imani sema nitapanda kila mlima mbele yangu, kwa neema yako nitapanda. Sema sitateremuka, sema nitapaa, maana ni mwaka wa kuinuka kutoka utukufu hadi utukufu. Hallelujah. Do you have faith? Praise the name of the Lord. Imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana, lakini kwa macho ya kiroho iko. Jina la Bwana libarikiwe. Hallelujah. Can we appreciate Jehovah in the house? Hallelujah. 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 Ya Bwana Yesu inasindikishagwa na vigelegele na shangwe na ndelemo na nderemo. Hallelujah. Can we appreciate Jehovah in the house? Can we appreciate Jesus? Can we appreciate our helper, the Holy Spirit of God? Hallelujah, hallelujah. Praise the name of the Lord. We are so blessed this day. This is the day the Lord has made, that we may rejoice and be glad in it. Hallelujah. I want you to connect. Ambie jirani yako connect. Usipitwe, connect. Hallelujah. We are blessed. Our papa, our daddy, he's in the house. Can we appreciate him with a good, better hand clap? Amen, amen, amen.
Amen. Tumpatie Yesu makofi mazuri asubuhi ya leo. Asante mama, asante waimbaji, Mungu awabariki. Let's appreciate this wonderful team with a very, very good hand clap. Asante sana. Amen. Good morning. Are you happy to be in church? Hey, are you happy to be in the house of the Lord? Are you ready to be blessed this morning? Glory to God. We are blessed this morning to receive God's servant, my dear good friend and a brother and my colleague, Bishop Moonka, together with us in the house. Yani unapiga kelele ni kama you are not sure of who we are receiving. Geukia mtu mwambie tafadhali wacha ukienyeji. Geukia mwambie wacha ukienyeji, kuwa mtu ya House of Miracle. Nimesema we have the man of God, Bishop Dr. Reverend Moonka here in the house of God this morning. Hallelujah. And he is going to minister the word. He's going to minister the word. Niko na imani kabisa ya kwamba kwa muda wa dakika chache zilizo mbele yetu maisha yako itabadilika na utapokea kile Mungu amesema kwa ajili yetu. Tusimame kwa miguu yetu. Ee Bwana uniinue. Tusimame wote wale mmeketi, tusimame wote kwa imani. Nisimame, nipande milima yote. Ee Bwana uni. Amen. So, as we prepare to receive God's servant this morning, mkutano wetu mkubwa wa Benny Hinn, ambayo kwa neema ya Mungu na mapenzi ya Mungu niko kati ya wale wanaoandaa. Na mkutano huo ni tarehe 24 Mwezi huu wa pili itakuwa siku tatu, siku mbili ya crusade na siku moja ya wahubiri. Na ningependa kanisa hili lote wahudhurie, the whole church. Singependa hata mtu mmoja akose hiyo ibada. Lakini waimbaji, praise and worship, choir, kila mtu mwenye anajuanga kuimba na hata mwenye ajui, nimewakaribisha. Nataka wote muwe part ya hiyo choir. We need 5,000 people. Tuko na already 3, 2, 3. So we still have a deficit of 2,000. Na hapa Narok tunataka iwe one of the centers also ya watu kufanya practice. Na kwa hivyo kutoka hii Jumaa inayokuja tutakuwa pale kwa Bishop Moonga, waimbaji wote, wanakwaya wote na ushers na security wote mko part ya kwaya. Habari yenu? Geukia jirani mwambie pastor anataka wanakwaya round hii wengi sana. So the whole church, ule mtu anajuanga kuimba na mwenye ajui, and utafundishwa. We'll be having training from this Friday, and I want all of you to be part of that wonderful team. So na vile vile tunaiombea, and God is doing great. So the man of God who is coming to minister to us is not si mtu mgeni hapa. Ni rafiki na mpendwa na mpenzi wa karibu. Ni mmoja wa wahubiri wachache wenye naamini kwa kupatia sadaka na muaminia church na madhabahu, kwa sababu nimeona Mungu akimtumia na tumetembea naye kwa safari hii kwa muda katika mji wetu wa Narok. Ningependa ufungue moyo wako umpokee asubuhi ya leo. Nyosha mkono yote miwili juu, dakika moja. Kama unaweza nena kwa ndimi, mwambie Bwana, zungumza nami. We are ready to hear you, Lord, and receive you. We are ready to hear from you. Thank you for your servant, that, Lord, this morning you have sent him to come and bless us and speak to our hearts, to speak to our lives. This morning we open our hearts, and I open this place for him. Lord, let your word prevail. Let your word come forth and change somebody's life. Lord, I'm ready myself and the whole of this church. We are ready to receive him. Use him for us. We disappear so that you may appear. Let your word break every chain, everything that not of you, and let your word Liprahanto Zaliaba, uproot anything that is not of you in our lives this morning. So, Father, I pray that as your servants speak to us, I bring to subjection every mind that raises itself against the wisdom of God. I pray that all of us will be under the subjection of the Holy Spirit. Speak to us, Lord. We are here for you. Thank you, Lord. In Jesus' precious name. And everybody say amen. Lift up your hands with the joy of the Lord. Help me welcome Bishop Sam Moonka. Makofi kwa Bwana wetu Yesu. Makofi kwa Yesu wetu.
Let us celebrate the Lord Jesus and give him a louder. Come on, people. House of Miracles. No, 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 no. You can't do that. I know the House of Miracles. I know the House of Miracles. If you love Jesus, and I know you do, I want you to make a bigger shout of praise. Lift your hands above your head. Clap, clap, shout. 1, 2, 3, celebrate Jesus. Glory, glory, glory. Glory, glory. Thank you, Jesus. Now, do you love your pastor? Do you love your father? Do you love your prophet? Together with his wonderful wife, your mother. Lift your hands and celebrate God for your father, for your mother. Hallelujah. Sijasikia kama muna celebrate vile inafaa. Ongeza, celebrate your father and your mother. Nice. Nice. All right, you can sit down in the heavenly places. Thank you very much. I like your touch. Just stick right there, okay? And I want to really appreciate you, man of God, Together with your dear wife for inviting me to come and be a part of this service. I do not take it for granted. Thank you for inviting me. Thank you for trusting me with this great work you have done over the years. People of God, I have known your father for quite some good time now. For many, many, many years. I have seen him blessed by God, and he has greatly been used by God, especially in this city and in this nation, to bless so many people. From the beginning, tangu siku za Graceland na hizo siku ya kuuza hizo nini hii socks na vitu zingine nyingi hizo alikuwa anauza. We used to go to Redeemed Gospel Church kule juu. I used to sneak in. I sneaked in twice just to listen to you sing and lead worship and praise many years ago. I've never told you that. I sneaked in 2 days, not to hear bishops preaching, just to hear you minister praise and worship. Some of you don't know, your father was one time the most powerful worship leader in this city. He will sing and the whole... Hiyo sifa inatutoa mbali, tunaenda kusikiza, tunaenda kubarikiwa. I'm telling you. Yeah. And I have seen the Lord raise you from one glory to another. This man of God and woman of God is a testament that God is a lifter of men. God is a lifter of men. I love your zeal for God. I love your commitment to the Lord Jesus. This city is far much better because God has called you and you're serving him. I can tell you for sure, if you did not come to Narok, if you did not serve the Lord, and kama haukuitikia mwito, hii Narok haingekuwa vile iko. Yeah, I'm personally very proud of you. I'm personally very grateful to God for you. I celebrate you. I celebrate you. And I honor the grace of God upon your life. And I love you. You know, okay, kuna mashindano hapo. But mimi leo ndio niko na microphone kwa saa hii. Mimi nakwambia I love you so much. I always will tell him I love you. He will tell me I love you more than you love me. But okay, I love you, sir. And I appreciate you. Now, people of God, you are so blessed to have a father that God loves so much. And there are people who love God, and then there are people who love God in a special way. There are people who God loves. Who God loves this man. And God trusts this man. God trusts this man. I'm going to say that again. Mpaka Lord. Mungu anaamini huyu mtu wake. Mungu anamwamini. Yeah. Na Mungu anampenda. Na Mungu anamwamini. Hallelujah. Yeah. And I thank God for where he has placed you. I'm a witness of the genesis of this whole thing. I'm a witness. I was there. Apostle Subi prophesied. I don't know how many of you are present in that Holy Ghost Summit meeting. How many of you were present when your father was receiving a prophetic word? You saw it? Yeah. Apostle Subi is a very dangerous prophet. That's what my father calls him, my dad. Oltasalongia. Sema, "Boy, ado alishota ilo ibun." So, he tells my brother, I see God lifting you and expanding your ministry in a very extraordinary way. And I see you doing a lot of apostolic work in the whole nation. I see you leading the entire nation in prayer and mobilizing the nation in a great scale and doing a great apostolic work. That was 2021. 2022, we were interacting closely. And I knew the things he was doing. I don't know how. I don't know how. But the president, our president, the deputy president then, was always talking to him. And if there was a time tulikuwa tunahubiri na yeye Huruma, he was doing some sessions, I do some. I ended up doing all the sessions because they couldn't let him sit. Bado election haijafanywa. Was always doing things. Anatumiwa ticket, enda mahali, nini, nini. And right now, people of God, What the Lord is doing through your father is so extraordinary in the nation of Kenya right now. By the grace of God, he put me in the secretariat of planning Pastor Benny's crusade. And we are few of us. Thank you so much, Andagwa. It's such a big, big blessing. So we're just a few of us. And the more we travel, the more we move around the nation, the more I begin to see his assignment, his mandate. You see, let me tell you, one time I went to Marigat. There was this meeting that happened in Marigat. And the Holy Spirit just stirred me up to go. I drove by myself and went. I found him on the platform. I cried. Neeku kajo ake, "Oi, enkiteng' asaitoti. Oi, enkiteng' olomali. Tubula," egira aipur. The guy was shaking the place. I mean, how many counties? Six counties? Six counties. And it's now getting bigger and bigger and bigger and bigger. This is the only man right now who serves the president Holy Communion. The President of the Republic of Kenya. Sasa, I was sitting there and I'm wondering, by the way, hiyo kitu, by the way, how did it happen? How did it happen? How many Maasais went to State House to ask for the president to appoint Ole Kisotu as the pastor of State House? How many? Zero. Hata nyinyi mngeambiwa twende tumuombe, hata mngeenda wengine wenu hapa, mngeenda, "Hapana, pastor wetu atatuacha." But God chose him. God chose him. Put him there. I know what happens. To have any job at all in State House, your people must speak for you. You must be someone with, I don't know what, but the Lord chose him. Now, please, pray for your pastor. Because that is his national assignment, which none of us can do. God has appointed him to do that. And I celebrate God for what he is doing. And right now, he's one of the most respected ministers of God in the whole nation of Kenya. Because he's righting a lot of wrongs that ministers in his position had. I mean, the many wrongs that ministers in his position now had done. Many terrible stuff. Many terrible things. Waliua watumishi wa Mungu, walimaliza watu. Yeye, Mungu amemweka hapo na anatembea akiponya mwili wa Kristo kila mahali, kila mahali, kila mahali, kila mahali, kila mahali. Unaona hii Benny Hinn kukuja? Unaona hii mambo ya Benny Hinn kukuja? Unafikiri ni nani Mungu ametumia kunini, kuleta hiyo? Ni Mungu amemtumia huyo pastor wenu. Sisi wote nchi ya Kenya tunaenda kupona. So please, no, saa zingine watu wa nyumbani wanashikwa na ugonjwa fulani ya nyumbani, magonjwa ya nyumbani, makisirani ya nyumbani. Entapal kisirani oltiren, emincho ake kisirani oltiren inepu ntae. Mnajua hiyo kisirani ya oltiren? Amen. Please pray for him, support mama. Make sure there are no gaps here. Make sure there are no gaps at home. Is anybody hearing what I'm saying? And pray for him. And I want to tell you, Andau, I'm with you, just like I've always been. Supporting you, being there for you, supporting your vision, supporting this ministry, supporting this work. And I'm with you 100%. There's one thing I'll one day tell you, and you will know that I'm with you. But I know you know that I'm with you. So God has given me a word. Can I give you that word? Hallelujah. I have not even told anyone in our church that I'm coming here. Nilisneak tu, nikamwambia, "Nyinyi muendelee na ibada. Mimi naenda mahali hapa. Wewe pastor fulani hubiri. Unaenda wapi? Wewe hubiri, naenda mahali." You know. Because I hardly ever go away on a Sunday from church. But when he told me, "Preach," somehow he was not going to be here. When I called him and he's like, he's here, I thought he will relieve me. He said, "No, no, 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 come. Bado ukuje tu." Thank you for this opportunity. Amen. Praise the Lord. Can you give me a lower key than that? I love to sing. One more time, lower than that. Olaba nyota ana Yesu olariponi nelimu lomon lenkishui Riponi nelimulo molenkishon ororei le munyai. Metii enkarna, metii
Metiengarna naijena
naijo enola tajeunoni emaisisa enkarna enye, enkarna ake
engarna Yesu.
All right. Thank you, Holy Spirit. Father, we thank you so much. You are in this place. Everyone, just speak in other tongues wherever you are. Pray in the Holy Ghost. Kila mmoja ongea na Mungu kwa lugha ya Roho Mtakatifu. Roriararadire sharira barano. Like parantalia gradivosh karahata. Paros solita katalia. Limangri liske zovra lito tolo prohostia. Vabashakata. Vrateketele barigado boshaha. Zontarana nongri ligeskaha. Vimalika tosha, vimalika tosha. Thank you, precious Father. We honor you, Holy Spirit. We appreciate you. We appreciate you. I want to hear people praying in the Spirit. Just pray in the Holy Ghost. Oh, jarararararere. Mungu yuko hapa. Ongea na yeye. Ongea na yeye. Ongea na yeye. Ongea na yeye. Nimeimba huo wimbo maana kuna watu wanahitaji uponyaji wa kila aina. Mponyaji yuko hapa. Mponyaji yuko hapa. Anayeponya familia, anayeponya hatima ya watu yuko hapa. Vomvroti kalabasharataya. Lago barikizata. Mazuko pokozila ta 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 ta. Ongea na yeye. Yes. O barayakalata. Lijevrata ta la da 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 da. Ora ni na na no no zolia tarea. Liga barosha na na ni na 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 no sata. Lige baranakta haya. Thank you, blessed Holy Spirit. Father, we thank you. We give you praise in Jesus' name. Amen. Nataka tusome maandiko katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza, 1 Corinthians chapter 15 verse 58. 1 Corinthians chapter 15 verse 58. New King James Translation. The Bible says, "Therefore, my beloved brethren, be steadfast, immovable, always abounding in the work of the Lord, knowing that your labor is not in vain in the Lord." Somebody say amen. I want to read for you in the Amplified Classic Translation. It amplifies and uses some extra words that will help you. Na msijali, Kiswahili yangu inakujanga baadaye baadaye, saa zile nini hii imeguruma vizuri. So nitakuja tu kwa Kiswahili. Therefore, my beloved brethren, be firm, steadfast, immovable, always abounding in the work of the Lord, always being superior, excelling, doing more than enough in the service of the Lord, knowing and being continually aware that your labor in the Lord is not a futile, it is never wasted or to no purpose. Say amen. Sema amen. Mchana wa leo nataka kuongea kuhusu kujenga maono ya baba yako. Building the vision of your father. Now, I don't have a lot of time because I'm a teacher. I teach long sometimes. But I'm going to be very precise and to the point. Who is your father? Your father in the Lord is that person that teaches you God's word. Somewhere along the line, because some of you got saved in different places. Muliokoka, we uliokoka wapi by the way? Uliza jirani yako, uliokoka wapi by the way? Yeah. Kuna wengine wameokoka hapa, kuna wengine waliokoka kwa crusade pale, kuna wengine mliokokea Naibor Jijik mkakuja hapa, kuna wengine mliokokea Loiborsoit mkakuja hapa, kuna wengine mliokokea Mausa mkakuja hapa kama mmeokoka. So baba yako wa kiroho ni yule ambaye Mungu amekuleta kwake akulee kwa mambo ya Mungu na kwa neno la Mungu. Paulo anawaambia Wakorintho ya kwamba mnaweza kuwa na waalimu wengi lakini hamna baba wengi. Kwanza ubaba Inahitaji neema. Sio kila mhubiri ambaye ni baba. Sio kila pastor ambaye ni baba. Sio kila mtume ambaye ni baba. Kuna neema ya ubaba wa kiroho. Oh, hallelujah. Utajuaje mtu ni baba? Mtu ni baba kwa sababu anajali hatima na maisha ya wale anaowaongoza. Anawajali. Anawajali. Yeah. Pili, baba ana huruma na rehema. Hiyo ni vitu mbili ama ni kitu moja? Ana huruma kwa wale anaowaongoza. Ana huruma. Anajali maisha yao. Yeah. That's just part of the way utajua kwamba mtu ni baba. Mtu ni baba maana anataka watu wakue. Anataka watu waongezeke kimaarifa, kiujuzi na kwa mambo ya Mungu. That's how you know someone is a father. Now, God will always bring you to someone in this kind of generation, in this kind of life setup, where you are somewhere else today, you are in another place another day. Juzi ulikuwa sijui Machakos, leo uko Narok. So God will bring you to someone that will train you and teach you and guide you in the things of God and feed you in the things of God, and that becomes your father. Hallelujah. That becomes your father. And when I talk about fatherhood, I'll be direct and straight to you because you have a father. I'll not be general. I'll be talking to you regarding your father in the Lord because he is here and you have him. And this is the house of miracles. I'll go straight and address you like you are in the house of miracles because God has given me a word for the house of miracles. Hallelujah. Na hii si conference, hii si ile conference ati sasa huyu ametoka sijui Redeemed gani, huyu ametoka Redeemed nyingine, huyu ametoka Baptist. Hii ni House of Miracles, home. Hata hiyo kitu imekalia imeandikwa home. Yeah. Hallelujah. So I'm talking to you straight and direct. God has spoken to me like that. Okay, so when God calls a man like he called Reverend Davis, Dr. Davis Kisotu, the bishop of the nation. Hallelujah. Glory to God. I call him the state's bishop. Yeah, because he's the bishop of the whole nation. You need to see how this man is respected. Unajua nikiangalia some of you mko na tu mazoea mazoea fulani hapo. Mpaka nasikia kuleta nyahunyo kuwachapa. Sure. Unafaa kuona vile anaheshimiwa. Unafaa kuona vile watumishi wengine wa Mungu wanamheshimu. Maana anastahili heshima. Maana Biblia inasema ya kwamba mpe heshima yule anayestahili heshima. Na huyu man of God, Mungu alipomtuma hapa Narok, alimtuma na neema, alimtuma na karama za Roho, alimtuma na neno, alimtuma na baraka ambaye yeye peke yake ndiye ako na hizo baraka kwa mji wa Narok. Kuna baraka nimebeba, kuna neema nimebeba mimi kama mtumishi wa Mungu pia hapa Narok, lakini kuna ile ambayo yeye peke yake amebeba. Hana, I mean, kuna mwingine, yani sisi wengine wote hatuna. Forgive my Kiswahili. All of us, we don't have that grace that he has. We don't have the message that he has. God brought him here for a divine purpose, for a divine reason, for a peculiar vision, for a peculiar dream, for a peculiar vision that God has for this city, and he intentionally appointed him for that purpose. And then he picks people from different places with the same sound and brings them to him. Now, I want to tell you something. Mungu alipokuleta hapa House of Miracles, hakukuleta ukae kwa kiti. Hakukuleta ujae hesabu ya watu. Hakukuleta uijaze tu hesabu ya kikapu. Leo washirika ni wangapi? 350. Ati wewe ndio namba 50. Au kuleta ujaze hiyo hesabu. Alikuleta ndio uwe mjenzi. Oh, hallelujah. Nasema ndio uwe mjenzi wa maono ya Mungu mahali hapa. Wewe Mungu amekuleta uwe mjenzi wa maono ya Mungu hapa. Na nasimama nikiwa nabii wa Bwana, hata kuongeza tu vile manabii wa Mungu walivyosema kitambo na kusema vile mtumishi wa Mungu baba yenu amekuwa akisema. Hii sio kanisa la kawaida la kidini. Hii ni maono ya Mungu. Hii House of Miracles is a peculiar vision of God. Is a peculiar vision.
That God has raised in this city for the nations of the world at such a time as this. This is God's vision. Barizo Kalates. I want you to tell the person next to you, hii ni maono ya Mungu. Muongeleshe aliye karibu na wewe, mwambie kanisa letu, mwambie kanisa letu sio dini tu, ni maono ya Mungu. Ongea na jirani yako, nisaidie kuhubiri maana na muda mfupi. Mwambie hii kanisa sio kanisa tu, ni maono ya Mungu. Hii ni makusudio ya Mungu. Na hakuna nyumba ingine hapa Narok inaitwa House of Miracles. Hii ni nyumba ya miujiza na ni Mungu ameestablish mahali hapa kwa sababu ya kuponya watu, kuponya majamii, kuponya mataifa, kuponya communities. Mungu ana jambo kubwa anatenda mahali hapa. Alafu Mungu akakuleta wewe, sio ukae tu kwa kiti, sio ujae tu hesabu, sio ujae tu nyumba. Alikuleta kwa ajili ya ujenzi wa haya maono. Pastor, mimi nina mahitaji. Mimi nimeletwa hapa na hitaji ya kupata muujiza. Mimi nataka miujiza, mimi nataka nisaidiwe. Yes, Mungu alikuleta usaidiwe na ili wewe pia usaidie haya maono. You didn't hear what I said. Nasema Mungu alikuleta akusaidie, lakini pia wewe usaidie haya maono. Yeah. Nasikia hapa kuna neema. Na najua kuna wale ambao wameshaonja hiyo neema. Kuna wengi mlikuja hapa nyinyi ni watu kawaida. Sasa hizi nyinyi hapana watu wa kawaida. Mlikuja hapa wanabiashara wa kawaida, sasa nyinyi sio wanabiashara wa kawaida tena. Ni neema ya Mungu inayotenda kazi kwa huyu Bwana, kwa hii madhabahu ambayo imekusaidia. Kuna wengine hapa mlikuwa wakulima wa kawaida, sasa nyinyi si wakulima wa kawaida. Kuna wengine hapa mlikuja wasichana wadogo, sasa nyinyi wamama, mko na familia, mko na baraka, mko na neema, mna vitu nyingi. Ni neema ya Mungu inayotiririka katika madhabahu haya kwa huyu mtumishi wa Mungu ndio inaendelea kuwasaidia. Maana Mungu haogopi kuinua mtu na aletee yeye watu wa mashida. Mungu haogopi. Alipomuinua Daudi, maana leo case study yetu ni Daudi. Alipomuinua Daudi, waliomfuata kwanza ni watu wa mashida, watu wa madeni, watu wa malalamiko, irikiriko, ilitungana ambao wameshindwa na maisha, yani maisha imewalemea, wakasirika na Israel wakafuata Daudi. Na Daudi hata yeye saa hiyo, yeye ni mtoroki, ni mtoro. Yeye ni mtoroki. Mtoro. Alikuwa fugitive. Alikuwa anatoroka Saul. Watoro wakamfuata. Unakumbuka wakati mmoja walipoenda vita, kurudi nyumbani, nyumbani imevamiwa, Ziklag imechomwa. Imechomwa, watoto wao, wake zao wakapelekwa mateka. Guess what? Zile jamaa ambaye Daudi aliwategemea, walimgeukia Daudi wakalia kwanza kama wasichana. Wakalia, wakalia, karibu wanatoa machozi mpaka moyo. The Bible says they cried their hearts out. How many of you, you have ever heard people say, I cried my heart out? Those ones, karibu moyo ionekane hapo chini. Yaani wamelia mpaka watoe moyo. Sasa kidogo wakamgeukia Daudi. Daudi, wewe ni kiongozi wa namna gani? Where were you when our women being taken? Where were you when our children were taken? Where were you? They wanted to kill David. Hata Daudi alipowahubiria kuwatia moyo, maana yeye kwanza Daudi alijitia moyo katika Bwana. Hallelujah. Trust me, huyu man of God wenu huyu, sio siku moja, sio siku mbili, hata sio siku 20, imebidi ajitie moyo katika Bwana kwa sababu ya kuwachunga na kwa sababu ya kuattend mahitaji yenu, sio mara moja. Hata saa hii sio siku moja, sio mara mbili, inabidi ajitie katika Bwana. Hata mimi, isipokuwa labda yeye saa hii ako na watu wachache wa kumencourage. Hallelujah. Hata mimi niko na wengine wanani encourage katika Bwana. Hallelujah. Na nakuombea Mungu ingie wale ambao unaweza ingia kiwango ya kumtia baba yako moyo katika Bwana. Bwana asifiwe. Si katika boma kuna wale watoto ambao wamekuwa wamekomaa kiasi kwamba wanaweza tia mama yao moyo, wanaweza tia baba yao moyo. Leo kuna watu leo mna change class, mnaingia class nyingine ya kwamba nyinyi ni watoto wa kutia baba yenu moyo. Sema amen kubwa. So David, wale watu walikuwa nao saa hiyo walikuwa watu bure. Daudi amejiencourage katika Bwana, wanataka kumuua. But the Bible says neema ya Mungu iliyokuwa katika Daudi iliendelea kuwajenga. Ndawaonyesha sasa hivi vile wamekuwa.
Lakini nataka niwaangalishe, I mean, I want to drive this point into you that God has brought you from wherever he brought you from, not only to be blessed, but for you also to be a blessing to this vision. Paul said, my brethren, be steadfast, be consistent, be consistent. Pana kuwa mtu wa mwezi moja, pana kuwa mtu wa season. Leo nakuombea na nimetumwa na Mungu nikwambie, be consistent in the work of the Lord. Pokea neema ya kuwa consistent katika kujenga maono. Pokea neema ya kuwa consistent. Na hiyo neema itafanya kazi ndani yako ukiamua. I'm consistent. I can always be found. I can be depended upon. Naweza tegemewa. Naweza angaliwa. Naweza tegemewa. Leo Mungu atainua watu kiwango kipya na wataweza kutegemewa katika kazi ya Bwana katika jina la Yesu. Be consistent. Be consistent with your tithe. Be consistent with your offerings. Be consistent in church services. Be consistent whether your man of God is there or not. Be consistent. Sio unapiga ngoru enkijape. Ngasa ngoru. Najua kuna watu hapa sasa wanafanya hivyo. Kingoru enkijape or pastor. Kingoru enkijape. Man of God kwa area leo nanga sao enkijape hata lo. Unajua vile kanja huwa inafanya, wanatafuta enkijape. Tafuta enkijape namna. So kuna watu hapa nawaona wanatafutanga network. Pastor kwa area kweli leo? Man of God, daddy kwa area kweli leo? Kama hayuko mnaenda kwa ile kanisa nyingine hapa niba hapa hapa hapa. Wewe nawaona sana. Mungu amenituma niwaambie, become consistent. Become consistent. Become consistent. Become consistent. When you become consistently available in the vision of God, the blessings of God on this vision will consistently flow in your life, will consistently flow through your life. You must be consistent. You must be consistent. Always, always available, abounding in the work of the Lord. Na leo wacha niwaambie watu wa House of Miracles, hatujaitiwa hapa kukaa straight ati kunyosha miguu namna hii, ayo kolera, ayo tuliongejek. That's what I meant to say. Hatujaitiwa hapa kunyosha miguu. Unajua vile wamama hukaa. Do you know men can't do that? Mitorio wangejek. Wanaume, mnajua mna hiyo gift ya kukaa chini na kuweka miguu straight. Hiyo ni gift wamama peke yake ndio wako nayo. That is the one thing a man cannot do. Kukaa chini nito liongeje. Ukipatikana ukikaa. So I came to tell not only the women, even the men. Hatujaitiwa hapa angekorera ya kunyosha miguu na kukaa flat. Tumeitiwa kazi. Nasema tumeitiwa kazi. Nasema tumeitiwa kazi. Nasema tumeitiwa kazi. Umekuja hapa juzi, umekuja kitambo, umekuja jana, umeitiwa kazi. Maono haya ni ya kujenga. Na leo Bwana anaenda kuinua wajenzi wa maono haya, wajenzi, wajenzi, wajenzi. Maana haya maono yanapanuka. Nasema hii kazi inapanuka. Gadoba, gadoba, gadoba. Nasema kama nabii wa Bwana, hii kazi inapanuka. Inapanuka mashariki, inapanuka kusini, inapanuka kaskazini, inapanuka pande zote. Hii kazi inapanuka. Hii kazi inaongezeka. Na lazima leo watu wainuke watakaojenga maono haya kwa uaminifu. Sema amen ya maana kabisa. Hey, leo Mungu amenituma niinue wafanyikazi wapya, niweke kiwango kipya laborers, wajenzi, wajenzi, wafanyakazi, watu wa kubeba mzigo kwa mabega yao. Sema amen. Kila mmoja simama kwa miguu yako. Simama, simama, stand, stand. Simama kama jeshi. Mnasimama ni kama na nyinyi wote ni watu wadogo wadogo, except hata huyo mama anakaa siangiki tu. Unasimama, ha! Hebu guza hiyo kiti. Labda hiyo sijui kama hii viti inashika joto. Shika, shika hiyo, shika. Iko aje? Unaguza vizuri. Kirowa. Hii haikui moto. Maana ni kiti ya siku hizi. Ni nani anajua ya kwamba ukikaa kwa kiti, hata hiyo kiti ukikalia muda mrefu, hebu guza, sikia kama ni joto. Hebu guza. Iko na kajoto? Iko na kajoto? Nataka kuongelesha hiyo kitu, mwambie wewe kiti wewe. Kazi yangu sio kukukalia tu na kukutia joto. Mwambie kiti, Nimetumiwa na Mungu, nimeitwa na Mungu, nifanye kazi yake na sio kukaa tu. Sema amen. Ambia huyo jirani yako, jirani, hatujaitiwa kukaa na kunyorosha miguu na kustarehe na kupiga mshenea ya kanisa na kupiga marenge ya praise and worship, ya ushers, ya pastor. Si umuongeleshe hivyo, ya ushers, ya wazee wa kanisa, ya mabati ya kanisa. Mwambie jirani, Bwana amekuleta hapa ufanye kazi. Ufanye kazi. Pigia Bwana Yesu shangwe na vigelegele katika jina la Yesu. Kaeni chini kidogo. Kwa hivyo leo Bwana anawaita mtoe makabuti, mvue. Yeah. I usually don't vua my kabuti, but I must demonstrate it for you. I love preaching with Wabaptist, wako na ustaarabu mingi sana. Mpaka kuhubiri bila kabuti, I hope I'm okay. But now, siku ya kazi, hakuna kujali kukaa smart. Bwana asifiwe. Ushaipatikana ukiwa na tai, alafu kazi ya tai, I mean kazi ya kufanya bila tai ikakuja, una loosen tai yako kidogo namna hii. Unakunja shati yako namna hii. Angarnola itoria ni Yesu. Leo Mungu anawaita mkunje mashati mikono. Some of you are too smart and too organized for what God wants you to do. It's time to be a little bit uncomfortable. It's time to be a little bit out of order and serve the Lord. Ushaipatikana na kazi rough ukiwa umetoka kwa ofisi? Eh? What do you do? Hata tai utatupa. Ngoja nitatupa saa hii. Tiniro waje vizuri. Bwana asifiwe. Kuna siku ingine unapatikana na kazi ya kusukuma gari, alafu umevaa viatu smart hivi kama yangu, unainua socks, unainua trouser, nisurogia atwe socks. Maana ni kazi. I came to call you in the name of the Lord Jesus Christ. Ondoka kwa starehe, ni saa ya kufanya kazi. Bwana ametuita kwa kazi. Wana wa home, wana wa Kisotu, Bwana hajawaita mukae starehe. Nilo ni apiongeje apio loroki ni pio pio kimojik. God has called you for labor, labor, kazi nzito. Leo katika jina la Yesu nimekuja kuinaugurate wafanyikazi, wabeba maono, watakaotia bidii, watakaopigwa na jasho kwa ajili ya haya maono. Hey, ya. Nasema hii sio wakati wa kukaa starehe. Hii sio wakati wa kukaa starehe na kupiga story. Hii ni wakati wa kazi. Walewa entushuki nkai onchatin entigil, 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 entigil. Esuroki longi sirualini. Enchoponga boot. Kazi imeitana. Nasema kazi imeitana. Netejo Irmaasai mitum kinyi lolorok. Niguzie huyo jirani yako hata kama ametoka Murang'a, mwambie mitum kinyi olorok. Nasikia wanasema ororo. Sema kabisa. Si umwangalie hiyo jirani yako mwambie mitum kinyi lolorok. Na mitum kinyi olorok. Nimesikia kalata ya taya. Ni mitum merap. Ediengo ntare. Mwambie hiyo, mwambie mitum erap ediengo ntare. Ukiona maono mazuri, ukiona maono ya kupendeza, ukiona kazi smart, kuna watu wamelipa gharama mpaka loroki yao ikaumia, mpaka loroki yao ikapata majeraha. Lakini Bwana anasema hii kazi ya Bwana hata nikisika loroki ya sita sio kazi ya bure. Bwana amenituma nikawacha Narok Baptist Church nije niwaambie wana wa House of Miracles, saa ya kazi imefika. Hamujawahi anza. Yeah. Nasema katika jina la Yesu, hamujawahi anza. Ile masiku yote ilikuwa rehearsal. Saa ya kazi imefika.
Wewe unaangalia kanisa unafikiri ndio peke yake Mungu amewaitia. Unafikiri hii ndio kazi. Nyinyi watu wa home mnaniangalia angaliaje? Nasema ukiangalia angalia unafikiria hii ndio mwisho ya House of Miracles. Unaona kama hii ndio tu Mungu anaweza. Unaona kama hii ndio tu Mungu amewaitia. Hapana, kazi inaanza sasa. Nasema kazi inaanza sasa. Kazi ya kujenga hekalu la Bwana inaanza sasa. Kazi ya kuhubiri makrusade Kenya yote, Afrika yote, dunia nzima kutoka House of Miracles imefika sasa. Time ya kutingiza vijiji na miji na matown na mataifa imefika sasa. Time ya kuwa na House of Miracles TV imefika sasa. Bwana ametuma niwaambie saa ya kazi imefika. Wale mmekuwa mkilala, amuka usingizini, saa ya kazi imefika. Wale mmekuwa mkikaa starehe, leo Bwana amenituma niharibu starehe yako, nikwambie amuka, saa ya kazi imefika. Nitingizie mtu mwambie amuka, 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 saa ya kazi imefika. Wewe tingiza pole pole. Mwambie, mshike mkono, mwambie wewe, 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 amuka, saa ya kazi imefika. Tembelea watu saba wapiga high five, mwambie amuka, fanya kazi, saa ya kazi imefika. Saa ya kazi ya Bwana imefika. Saa ya kusongeza maono haya mbele imefika. Saa ya kutingiza mataifa ni sasa. Wakati wa kutingiza miji ni sasa. Wakati wa kuhubiri matelevision ya dunia nzima ni sasa, ni sasa, ni sasa, ni sasa. Hey! Natangaza mwanzo mpya kwa maono haya. Natangaza mwanzo mpya kwa maono haya. Natangaza mwanzo mpya kwa maono haya. Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, natangaza mwanzo mpya kwa maono ya Mungu hapa. Hii ni maono ya Mungu na Mungu amenituma niwaambie mwanzo mpya. Mwanzo mpya. Nasema mwanzo mpya. Nasema mwanzo mpya. Nasema mwanzo mpya. Katika jina la Yesu. Saa ya kazi imefika. Wanaume toa makabuti, saa ya kazi imefika. All hands on the deck now. All the hands on the deck now. Katika jina la Yesu. Oh, mimi ni mnyonge. Nani amekwambia wewe ni mnyonge? Mungu ndiye nguvu zako. Haya. Nasema Mungu ndiye nguvu zako. Mungu akikuita kwa kazi anakupatia uwezo, anakupatia nguvu. God is not looking for the mighty. He's looking for the available. I said God is not looking for the mighty. God is not looking for the able ones. He is looking for the available ones. He is looking for the willing ones. If you are willing and obedient, God can do wonders with you. God can do wonders with you. I came to tell you in the name of the Lord Jesus Christ. Usivunjike moyo, tenda hii kazi, fanya hii kazi, fanya hii kazi. Hata kama ile unaweza saa hii ni kufagia kanisa, tokea fagia kanisa. Hata kama ile unaweza saa hii ni kuattend tu ibada na kuimba kwa ibada, fanya hiyo. Neema ya Mungu mahali hapa inaendelea kukujenga, inaendelea kukujenga, inaendelea kukujenga, inaendelea kukujenga. Before long. Mangadeleke pakatata. Marosila katatata. Rabozokata haya. Shuhudia mtu mwambie neema ya Bwana inanijenga. Shuhudia mtu mwambie neema ya Mungu inanijenga. Neema ya Mungu inanijenga. Neema ya Mungu inanijenga. Leo hii kukiitanwa tuko na kazi ya kufanya na pesa, naweza kuja na pesa kidogo, lakini neema ya Mungu inanijenga. Neema ya Bwana inanijenga. Capacity yangu shuhudia mtu wewe mwambie capacity yangu inaongezeka, uwezo wangu unaongezeka. Neema ya Bwana inaendelea kunizidishia uwezo, inaendelea kunizidishia nguvu katika jina la Yesu. Hata kama siwezi kuimba, naweza ambia mtu twende church. Neema ya Bwana inanijenga. Inua mikono juu, shuhudia, sema neema ya Bwana inanijenga.
Neema ya Bwana inanijenga. Neema ya Bwana inanitia nguvu. The grace of God is building me. The grace of God is empowering me. The grace of God is strengthening me. The grace of God is energizing me. I'm moving from glory to glory. The things I'm doing now, this is not the end. I tell you, and I'm a prophet of God, and I say this, this is just the beginning. In fact, this is not the beginning. You are about to begin. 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 Reverend Davis Kisotu, Dr. Kisotu, you are about to begin. You are about to start your ministry in a larger scale. The world is about to hear your voice. No, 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 no. The world is about to hear your voice. I'm going to say that again. The world is about to hear your voice. The world is about to hear your voice. They will know you're not only a state officer, a state pastor. You are an anointed man of God with a solution for generations, with an answer for nations. And I'm calling out, builders, arise. Wajenzi wa maono haya, inukeni. Na waita tena katika jina la Yesu. Wajenzi wa maono haya, inukeni sasa. Na waita mara tena kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwa neema ya Bwana, wajenzi wa maono haya, wajenzi wa maono haya, inukeni sasa. Wakati umewadia. Wakati umewadia. Wakati umewadia. Nasema tena, wakati umewadia. Wakati mpya imeanza. No, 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 no. Oh, pastor, tulifanya I'm not talking about conferences. Oh, pastor, unaona kanisa vile ni rembo. Ni rembo, yes. I'm not talking about this little, I'm talking about real ministry. I'm talking about an international ministry. Ministry beyond the four walls. I'm telling you. Lift your hands and say, Lord, I'm available. Lord, I'm available. Mwambie Bwana ninapatikana. Ndio huyu mimi. Bwana nitumie. Ninapatikana. Unaweza nitumia. Unaweza nitumia. Mungu anatafuta wale anaweza tumia. Kalamanda dodo soratala ya bakata. Mwambie Bwana niko hapa, nitumie. Nijenge maono haya. Nitumie Bwana. Ninapatikana. Ninapatikana. Sina pesa mingi lakini napatikana. Sina shamba lakini napatikana. Hata sina mke lakini ninapatikana. Hata sina mume lakini ninapatikana. Bwana ninapatikana. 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 Oh Bwana ninapatikana. Hey, Bwana anauliza ni nani nitatumia? Ni nani nitatumia? Ni nani? Ni nani mfuko wake nitautumia kufinance hii kazi? Ni nani? Ni nani akaunti yake nitatumia? Unasema Mungu, akaunti yangu haina kitu, lakini ninapatikana. Nitumie mimi pamoja na akaunti yangu, ninapatikana. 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 Mwaka huu wa 2024 mtaanza kuona neema ya Mungu ikifanya kwa njia ya kipekee katika jina la Yesu. Mtaanza kuona neema ya Mungu ikifungua njia ya TV. Mtaanza kuona neema ya Mungu ikifungua njia ya watu hapa kanisani kuinuka, wahubiri, waombezi, wainjilisti, watu wa karama mbalimbali. Mtaanza kuona michipuko ya neema katika nyumba hii mbalimbali, neema mbalimbali, neema mbalimbali kwa ajili ya hii kazi. Mtaanza kuona neema ya uombezi ikienda kiwango cha juu, neema ya uombezi na maombezi ikienda kiwango cha juu. Mashia la katala bahata. Ori mazila da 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 da. Inua hiyo mikono, mwambie Mungu ninapatikana. Lord, I'm available. Lord, I'm available. Lord, I'm available. Korana sekeleta. Roho Mtakatifu anauliza saa hii, nani anapatikana? Muonyeshe ni wewe. Nena, mwambie ninapatikana. Ninapatikana. Mungu anauliza nitumie nani? Nitumie nani? Nitumie nani? Nitumie nani? Nani huyo mama ako tayari nimtumie? Nani huyo bwana yuko tayari nimtumie? Nani huyo mama? Nani huyo bwana? Nani huyo kijana? Nani huyo mtoto? Ninaweza mtumia nani? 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 The power of the Holy Ghost. Roho wa Mungu anawapaka.
Roho wa Mungu anawamark. Ushers, be alert. Nguvu za Mungu ziko hapa. Neema ya Bwana inatembea. Roho wa Mungu anawapaka. Roho wa Mungu anawagusa. Palesa yataya. Palesa yataya. Palesa yataya. Ranio zika labaha. Vrateke parigabaha. Lebashaya, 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 lebashaya. Holy Spirit of God, touch them now, touch them now, lift them up now, lift them up now, lift them up now. Wainue, wainue sasa, wainue sasa, wainue sasa, wainue sasa, wainue sasa. Wabatize kwa moto, wabatize kwa moto, wabatize kwa moto. Ndio hawa, wabatize kwa moto, wabatize kwa moto, wajaze karama, wajaze karama, wajaze vipawa, wajaze karama, wajaze neema. Wacha kuangalia angalia, ni kipindi chako cha kupokea. Kuna neema inaachiliwa, kuna nguvu zinaachiliwa, kuna upako unaguza watu. Mayata ya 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 ya. Malebarabarabababosha. Rebala bariakatatata. Kuna wengine Bwana amewateua mumtumikie, lakini kuna vitu vingi vimewafunga. Leo kwa uwezo wa Roho Mtakatifu natangaza funguliwa. Funguliwa ukafanya kazi, funguliwa ukafanya kazi. Pesa zako zifunguliwe, biashara yako ifunguliwe, hatima yako ifunguliwe, ndio ukatende kazi ya Bwana. Pray in the Holy Ghost everywhere. Woo. Woo. Zayata, zayata. Zayata, zayata, zayata. Lekandala bakarabazeletete. Leba shayata. I told the ushers, please watch out. The power of God is everywhere. Shana ya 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 ya. Lebrabosata. Roho wa Mungu anawaguza watumishi wake. Roho wa Mungu anawaguza vipawa vyake vya kutumika. Roho wa Mungu anawateua. Roho wa Mungu anaweka alama, anaweka alama, anaweka alama, anaweka alama, anaweka alama. Anawapatia neema, anawapatia neema, anawapatia neema, anawapatia neema, anawapatia neema. Pokea hiyo neema, pokea hiyo nguvu. Leta huyu mama. Bring this lady. Bring this lady. Uramandele brahasetes. Rima sokarabarabahate. Yes. Touch. Never the same again. Never the same again. Randa lagabarabasetele. Roshandala barabayata. Precious Holy Spirit of God. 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 Oh, Rama, kila moja tu unaongea na Mungu, ongea na Mungu. Ongea na Mungu, mwambie anapatikana. Inapatikana. Mimi ni mwaminifu, unaweza niamini. Unaweza niaminia hizo karama. Unaweza niaminia hiyo mzigo, unaweza niaminia hiyo kazi. Unaweza niaminia hiyo kazi. Unaweza niaminia hiyo kazi. Naona halaiki ya watu. Naona halaiki ya watu. Naona watu wengi wakiabudu kwenye House of Miracles. Naona watu wengi wakiingia mabasi. Ooh. Ooh. Naona watu wakija pande zote. Naona watu wakija kutoka Nakuru, kutoka Eldoret, kutoka Nyahururu, kutoka Limuru. Naona watu wakija, maelfu ya watu wakija kumwabudu Mungu. My good Jesus. Precious Holy Spirit of God. Precious Holy Spirit of God. Roho wa Mungu alianza hii kazi, anaenda kuipanua, anaenda kuipanua kuliko vile mmewahi kuwaza. Oh, hallelujah. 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 Roho wa Mungu anageuza mioyo ya watu kuelekeza kazi yake. Roho wa Mungu anatia mzigo kwa mioyo ya watu sasa hivi. Anatia mzigo. Roho wa Mungu anatia mzigo. Yes. Mungu ana watu wengi angependa kutumia hapa, lakini amewapa fursa ya kwanza. Saa hii anaachilia neema kwako. Ipokee katika jina la Yesu.
Ipokee katika jina la Yesu. Ipokee katika jina la Yesu. Ipokee katika jina la Yesu. Bwana, ninapatikana. Mwambie Bwana, napatikana. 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 Najua mimi nina unyonge mingi, lakini ninapatikana. Najua mimi nina udhaifu mwingi, lakini ninapatikana. Najua mimi sio mkamilifu Bwana, lakini napatikana. Mwambie hivyo, napatikana. Napatikana. Yeye akikuita, yeye akitumia, anaweza kukuperfect. Anaweza kukuperfect. Anaweza kukuperfect. Anaweza kukuperfect kwa ajili ya ile kazi amekuitia. Roho Mtakatifu, ninakupenda. Roho Mtakatifu, ninakuabudu. I worship you, precious Holy Spirit. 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 I see people coming every Sunday in buses. And I see people from nations with flags coming to a large church. I see them even now. I see them carrying flags, delegates from nations. I see them. Oh my God. I see them. Oh my God. I have never seen anything like this. Oh my God. I see. Oh my God. I see people from nations, different flags, different nationalities, Chinese, Indians, Europeans, Africans. I see very tall people. My goodness. I see very tall people, Sudanese. I see them. They are coming. They are coming to partake of the working of God's grace in this ministry. Yes. And God is calling for laborers. God is calling for faithful sons. Sons who can be trusted by the Lord. Lift your hands towards heaven. Say, Lord, I'm available. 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 Oh, Mungu anajua udhaifu wako. Mwambie tu, ninapatikana Bwana. Ninapatikana, nitumie. Ndio huyo mimi niko willing. I'm willing. I'm willing. I'm willing, Lord. I am willing, Holy Spirit. I'm willing, Lord. I am willing, Lord. I am willing, Holy Spirit. I am willing. I am willing. I am willing. I am willing, Lord. I am willing. Precious Holy Spirit. I am willing. I'm ready. I'm willing. I'm willing. Masharabalata. Masharabalegata. Masharabalegata. Mungu anapenda huduma hii. Mungu ndiye mwenye huduma hii. Yeye ndiye alianza. Yeye ndiye alianza. Yeye ndiye alianza. Kalatarabashata. Roma sakarabasharaladadada. Rova mandala barabakata. Rovra masharabala barabara. Ukipenda kazi hii, unampenda Mungu aliye mwenye kazi hii. Ukitumikia kazi hii, unamtumikia Mungu mwenye kazi hii. Ukiwa mwaminifu, utaona uaminifu wa Mungu. Mungu wa baba yenu Kisotu. Mungu aliyemtoa kutoka mbali. Mungu aliyemtoa kama hajifahamu, akamketisha pamoja na wakuu. Huyo Mungu anakwenda kuwainua. My God. Roho Mtakatifu, ninakushukuru. Endelea kuinua hawa. Endelea kuwapaka. Endelea kuwajaza neema, endelea kuwafunulia. Kuna watu mnaona maono sasa. Kuna watu mnaona maono. Kuna watu mnaona maono. Kuna watu mnaonyeshwa maono vile hii kazi itakavyopanuka. Ona, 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 perceive, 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 perceive. Ozo pranta kabasha kala parata. Ozonto rama kamala gada da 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 da. Relete kamalosi lahata. Ro shabia rahate. Ro sabia ranandas. Lige bramazala tatas. Masha rabala bada bada bada. Livra mama baba babo satata. Livra mashakara bala bada bada. Mashetani walijaribu kumaliza hii kazi, lakini Mungu amehifadhi hii kazi.
Kwa sababu ni kazi yake. Yes. Mapepo wengi wametumwa kujaribu kuangamiza hii kazi, kujaribu kuzima hii taa, lakini hii taa imekataa kuzimika, maana ni taa ya Mungu. Hii kazi imekataa wameshindwa kuimaliza, maana ni kazi ya Mungu. Na sasa ni mwanzo mpya. Sasa ndio mtaona mahali Mungu alikuwa anawapeleka tangu mwanzo, alinuia kuwapeleka hapa. Hii ilikuwa gari, hii ilikuwa mahali pa kupitia. Yes. Yes. Na Bwana amewapandisha ngazi kwa sababu ya uaminifu, kwa sababu ya kukataa kurudi nyuma. Yes. Na bado, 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 bado. Thank you, Father. Father, we thank you. Father, we thank you. Father, we bless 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 you. Roho Mtakatifu yuko hapa. Thank you, Holy Spirit. Baba, ninakuabudu. Baba, ninakuabudu. Baba, ninakuabudu. Baba, ninakuabudu. Baba, ninakuabudu. Baba, ninakuabudu. Yahweh, ninakuabudu. Yahweh. Amen. Amen. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Ninakuabudu. Nataka niombee watu, maana hata sasa sitaendelea kuhubiri, saa imeisha. Nataka niombee hawa watu ambao wanasema, Mungu, mimi ninapatikana. Nijalie neema, nijalie uwezo, nibebe maono haya, nijenge maono haya. Kama uko hapo namwambia Mungu napatikana, nipe neema, kimbia hapa mbele. Kimbia hapa kwa haya madhabahu. Katika jina la Yesu. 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 Hiyo ndio Mungu alitaka kufanya. Inua hiyo mikono, ongea na Mungu. Mwambie Mungu ninapatikana. Nipe nguvu, nipe uwezo, nipe neema, nipe neema, nipe neema, nipe neema. Ongea na Mungu wa madhabahu haya. Please, man of God and mama, come. Come up here. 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 Usinyamaze, ongea na Mungu. Hata kama huwezi inua sauti, whisper to God. Whisper to God. Whisper to God. You can even make a covenant with God. Kwamba Mungu ukiniinua, ndainua maono haya. Mungu unaponibariki, ndabariki kazi hii. Mungu unaponijenga, ndajenga maono haya. Ndajenga maono haya kwa machozi yangu, kwa pesa zangu, kwa mali yangu, kwa muda wangu, kwa kila kitu changu. Katika jina la Yesu. Kuna watu hapa mmetumika. Kuna watu hapa mmetumika, mmetumika sana. Mmetumika, mmetia bidii. Mmejinyima usiku na mchana. Mmejinyima kwa ajili ya hii kazi. Mmejinyima. Kuna wengi hapa mmejaribiwa. Mmejaribiwa kwa njia tofauti.
Kujaribu kuondolewa kwa maono haya, lakini mmekataa kuondoka. Mmesimama imara kuwa waaminifu kwa mwito wa baba yenu. Huyo Mungu aliyemuita baba yenu, huyo Mungu aliyemuita atawabariki leo, anawabariki leo, anawabariki leo, anawabariki leo, anawabariki leo, anawabariki leo katika jina la Yesu Kristo. Hapa Mungu atainua watu ambao wanaweza kujenga kanisa kubwa ya 30,000. Kuna watu Mungu anawainua hapa watakuwa na hiyo uwezo ya kujenga a 30,000 seater church by themselves. Hapa, hapa, hapa. Pokea hiyo neema. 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 Receive that grace right now, right now. Receive it in the mighty name of Jesus Christ. Receive it now. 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 Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Holy Spirit of God. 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 Kuna watu wanakutana na Mungu hapa sai. Kuna watu right now they have met with God. Keep talking to God. Keep talking to the Holy Spirit. God is there. Yes. Some people, you are seeing visions. You're seeing visions of the things you will accomplish for God. You're seeing visions. Receive the baptism of fire. Fire of the Holy Ghost. Fire of the Holy Ghost. Receive the baptism of fire. In the name of the Lord Jesus Christ. Receive it now. Receive it now. Receive it now. Receive it now. You will carry a passion. You will carry a strong passion. A strong zeal. A strong zeal. A strong zeal. Thank you, Holy Spirit of God. Listen. Shika aliye karibu na wewe mkono. Shika aliye karibu na wewe mkono. Kama unaweza. Shika aliye karibu na wewe mkono. Nataka mshikane mikono maana mtatembea kwa umoja. Roho wa Mungu leo anaachilia roho ya umoja ya kipekee. Roho ya umoja. Roho wa Mungu anaachilia roho ya umoja. Shikana mikono, shikana mikono. Usisimame peke yako. Kutoka leo hakuna kutembea peke yako. Kutoka leo hakuna kufanya kazi peke yako. Katika jina la Yesu. Roho wa Mungu anawashikanisha mioyo yenu, mawazo yenu. Mtakuwa wa lengo moja. Mtakuwa wa lengo moja, neema moja. Katika jina la Yesu. Inua hiyo mikono juu. Baba Mtakatifu, hawa ndio wamesema wanapatikana kujenga haya maono. Katika jina la Yesu, ile neema ulionipatia ninaachilia kwao. Ninaachilia kwao. Ile neema yako kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, wapachike, wapachike, wapachike. Wapatie hiyo neema. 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 Pokea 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 uwezo. Pokea neema. Pokea neema. Pokea neema. Pokea neema katika jina la Yesu. Inuliwa ghafla. Inuliwa ghafla. Inuliwa ghafla. Badilisha kiwango ghafla. Badilishiwa kiwango ghafla. Ghafla, ghafla, ghafla. Kuna watu hapa mnapokea promotion ya ghafla. Pokea, pokea, pokea. Kuna watu hapa mtapata opportunity za biashara ya ghafla. Pokea, pokea, pokea. Kuna watu hapa Bwana atafungua milango kila pembe ya ghafla. Pokea katika jina la Yesu. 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 Ningependa mtumishi wa Mungu asimame hapa, aachilie ile neema. Msiwachane. Don't lose your hands. Keep holding your hands together. Your father must release the grace because everything about this ministry comes through him from God. So he has to release that burden and that grace upon you in the name of the Lord Jesus Christ. There you go, sir.
Raise your hands. Father, I thank you. I give you praise and glory.
Just raise your hands. Something supernatural is being released in your life right now. Because you're available, the Holy Spirit, the Lord spoke to Moses and told him, Moses, bring them in my presence and I give them what I have given you, so that they will work and make your work easier. He has given me this grace to carry it to the nations of the world. And now he has said he's going to give you so that you can be in another level. Raise your hands and receive it. Raise your hands and receive it. Raise your hands and receive it. Lord, I thank you. Right now, you have said, and therefore I release it. Take it! Receive it, everybody. Receive it, everybody. Receive it. That is it. That is it. That is it. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Receive it. Take it now. Take it now. Take it now. Take it now. Oh my goodness, ndio hiyo upepo wa Bwana umeachiliwa wa ayaba ya bosha lianasa la bagadaya. Kuanzia sasa na kuendelea utatembea katika hiyo neema. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Take it. Ndio hiyo. Kabasha kataba. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Parabasa kataba. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Asakabakataba. Basaya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Take it. Pasaya bagata. Mazaka baba baba. Because you're available, receive it now by the power of the Holy Spirit, by the power of the Holy Ghost, by the power of the Holy Ghost, by the power of the Holy Ghost. Ribrahanta zalaba. You'll do it. You'll do it without any struggle. Utafanya bila kung'ang'ana, bila kusukumwa, bila kukumbushwa, bila kuambiwa. Utafanya. Neema imeachiliwa leo katika jina la Yesu. Ninapoongea wengine unasikia mtetemeko, wengine unasikia joto kutoka kichwa mpaka miguu, wengine unasikia joto mikono, wengine unasikia machozi moto. Hey, unagawiwa, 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 unapewa. Pewa! In the name of Jesus the Christ. Thank you, my God. Amen.
Amen. Now listen to me. Listen to me. Baraka yako. Wengine hapa mnasema si Mungu unitendee, si Reverend Mungu nipe neno la kinabii. Mungu anasema vile umekanyanga hapa, kiwango chako imechange. Kiwango ya maisha yako, kila kitu. Kuna wengine hapa mtatoka tu, mlango itafunguka, utapata mahali pa kujenga na utaishi bila kung'ang'ana. Kuna mama mmoja amejengewa hoteli na strangers, amejengewa nyumba na strangers. Hiyo neema imeachiliwa mahali hapa. Mambo yako imechange kwa sababu Mungu anataka ubebe haya maono. Kazi ni kubwa, sio hiyo mahitaji. So hiyo mahitaji yako ni kidogo kwa Mungu. Kuna watu hapa, wewe peke yako unanunua mabati roof worth 200 million, utafanya hivi because the work is about to become so massive. One man or one woman will buy. Can you imagine ile church ya Energy imejengwa na watu wanne? Just for people. Mtu mmoja amenunua hiyo roof yote, na wenye kuuza hiyo roof, wenye kuunda hiyo roof America, wakafuata kuiona, maana hawajawahi pata kampuni yoyote duniani yenye imelipa cash ya hiyo roof kiasi hiyo. Hawajawahi pata. Wakasema lazima tuende tuone hao watu. Wakaenda mpaka Nigeria. Kuna watu hapa, one man the whole roof, one woman vioo yote. The things you can do, your capacity has changed. God can do it. Your capacity has changed. Yeah.
Because hao watu wa Daudi ukisoma story yao, uangalie kwenye Samuel wa pili 23, uone hao majamaa wenye walikuwa ni watu wadhaifu. Ukiona hao majamaa ni majemedari. Jamaa mmoja anachukua upanga, anaua wa maadui wengi sana. Mmoja akaua mara moja, yani at once, maadui 800 at once. Teng'oro rembele nabo, kurusha tu mkuki hivi, huwa maadui 800 chini. Capacity imechange. Ni wale wale jamaa tu, lakini capacity ikachange. Ukisoma saa zile wanatoa kwa ajili ya kujenga nyumba ya Mungu, because inasemekana general fulani akatoa vitu kiasi fulani, general fulani utashtuka. That same God has changed your capacity. I'm telling you, you're walking out of this place a different person. God shall do a quick work in you. The Holy Spirit shall do a quick work in you. Our church is not so big, but mabati yote ya church ilikuwa 1.3, ni ndugu moja alinunua. Mawe yote ya ukuta ya church mtu mmoja alinunua. Ofisi yangu imejengwa na jamaa wawili tu. Ofisi ya mke wangu na jamaa mmoja tu. Yeah. So when I say that, I know it works. Hata ukiona wale watu unashangaa, aya, kwani huyu jamaa anakuwa na pesa? Kumbe si pesa, ni neema. Ni upako imekuja. God shall do a quick work. And I want to ask you, as a man of God, as a brother of your father, I want to ask you, support this vision. Your father is doing so much help for our nation. Anasaidia taifa letu. Na kila mtu ameona. So hapa nyumbani, asikuja hapa apate stress, asikuja hapa mama amepata stress, kazi haiendi vizuri, mumetoroka toroka. Sema hatutatoroka. Sema tutawajibika. Sema tutatia bidii katika jina la Yesu. Sema amen. Jambo la mwisho nawaomba mumuombee. Do you have intercessors here? Kama wewe ni intercessor, mkono namna hii. Intercessors. Do you pray for your father? If you can pray for him throughout, please pray for him. He's doing a lot of work. Na kuna hii kazi sio watu wote wanapenda. Kuna jamaa mingi wako na wivu na yeye sana. Shangaa hii. Hii jamaa si tulikuwa tunajua tu. Si tulikuwa tunamuita kanisa yetu tunampatia kasadaka kabasha kadogo kadogo. Some of them were there where the Lord touched you. I was there with kina Obonyo the other day and they were telling me how they witnessed God touching you. Now ndio sasa wewe ndio mkubwa wao. They don't like it. Sio wote wanapenda. So mumuombee. Mnanisikia? Evangelist Reinhard Bonnke, siku moja Mungu alimuonyesha maono. Akamuonyesha meli kubwa, a big ship, lakini ikakuwa stuck. Maana hakuna maji. Akamuuliza Mungu, what is this? Mungu akamwambia, uko na maono makubwa lakini hauna support system ya intercessors. Mungu akamwambia, inua intercessors wa kuombea hii meli yako isonge. So kile nawaambia ni kitu ya maana. Mumuombee baba yenu. Sema amen. Mumepokea neema. Rudini sasa. God bless you. Man of God, hata mimi nimemaliza kazi ile Mungu alinileta nifanye. Nimefikisha ujumbe. Hata imeisha kabisa. Nimesikia mzigo imetoka. But I'm happy for you. Congratulations. Endelea.
Wow. Tusimame kwa miguu yetu. Tusimame, tusimame, tusimame. Jesus Christ. Just raise your hands 1 minute and thank God for the grace. Thank God for the word. Thank God for his presence in this place. Nyosha mkono tu mshukuru Bwana, mwambie Mungu asante kwa uwepo wako mahali hapa. Go ahead. Shukuru tu kwa uwepo wake. Lord, we thank you for your presence in our midst. Thank you for sending to us your servant, the prophet, who has spoke to our lives. When people cry, you send a prophet. And thank you, Lord, because you have sent to us a man, Lord, and our brother that we have heard from you. And we thank you so very much, our Lord.
Asante sana Mungu wetu. Tunakuheshimu milele. Tunakupenda siku zote. We will never ever to cease to love you. We will continue to love you. In Jesus' mighty name. I want you to lift up your hands and give God praise for this wonderful service. Come on, House of Miracle, raise your hands above your hands. Let your voice be heard. Give him praise and glory this wonderful afternoon. Hallelujah. Amen.